Wabunge wa Bunge la Kitaifa wamethibitisha tena dhamira yao ya kuokoa mfuko wa maendeleo wa maeneo bunge wa serikali kuu NGCDF, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja kabla ya tarehe ya mwisho ya Juni mwaka 2026 iliyotolewa na Mahakama Kuu mwaka jana kwa mfuko huo kusitishwa. Hii ilibainika wakati wa kikao cha kazi cha kamati teule ya Bunge la Kitaifa kuhusu NGCDF pamoja na bodi ya NGCDF na uongozi mkuu. Wazungumzaji wakuu katika mkutano huo walinukuu uamuzi wa hivi majuzi wa Mahakama ya Juu ambapo jopo la majaji saba lilipata kuwa sheria ya NGCDF ya mwaka 2015 iliundwa kihalali. Uamuzi huo unatokana na kesi ya muda mrefu iliyowasilishwa na Seneti mnamo mwaka 2019 kupinga sheria 23 ikiwemo sheria ya NGCDF ya mwaka 2015 kwa madai kuwa Bunge la Kitaifa lilishindwa kuhusisha Seneti katika utungaji wake.
On Friday last week, many of us had the issue, the news from the judiciary that the Supreme Court had declared that certain laws that were passed by the National Assembly did not have to go through Senate. But not many of you realized that one of those laws that the Supreme Court said does not involve counties is the NGCDF Act.
This fund remains a cornerstone of grassroots development, empowering constituencies to implement projects that uplift the lives of our citizens.